Amezikosa heri za huo mwezi, amezikosa kweli. Sasa jiulize ndugu yangu Muislamu, leo zimebaki takribani siku 6 au siku 5 mwezi wa Ramadhani kuondoka. Umefanya jitihada ya kutafuta kheri hizo au ndio umezikosa hizo kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa tuliahidi leo tutaendelea kueleza aina za funga. Aina za funga. Funga ina aina tatu, yaani saumu ina aina tatu. Kwanza, al-imsak. Kuna funga inaitwa al-imsak, hiyo ni aina ya kwanza, yaani maana yake kujizuia. Lakini aina ya pili ya funga inaitwa as-saumu lillah, yaani funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ya tatu inaitwa as-saumu ma Allah, hii inaitwa funga pamoja na Mwenyezi Mungu. Hizi ndizo aina tatu za funga. Sasa aina ya kwanza ni ipi? Unaielewaje? Utajuaje hii ndiyo al-imsak? Kwanza, tariku taam. Al-imsak, aina hiyo ya funga, kwanza unaacha kula, ni kuacha kula. Washurubi, lakini pili kuacha kunywa. Na tatu, waljimai, kuacha kukutana kindoa. Wakati gani? Wakati wa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio wakati wote, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni aina ya kwanza. Na walillahi alhamdu, watu wengi wanaacha kula, wanaacha kunywa na wanaacha jimai. Hawa wanakuwa wametekeleza saumu kwa aina inayoitwa al-imsak, yani kujizuia. Aina ya pili, as-saumu lillah, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mfungaji huyu atakuwaje? Atakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, tariku taam, ataacha kula kama vile kwenye ile aina ya kwanza hiyo al-imsak, lakini pia washurubi, na ataacha kunywa, lakini pia waljimai, na ataacha jimai. Hizi pia zinapatikana katika ile aina ya kwanza ya funga. Sasa kinachoongezeka, walkadhibu, na ataacha uongo, ataacha kusema uongo. Ataacha kusema uongo. Lakini pia na uongo tulieleza jana. Mtu akifunga anatakiwa aache, asiwe muongo. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yada qawla zur wala amalu bihi wal jahlu falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu, ta'amahu wa sharabahu. Asema yule ambaye hatoacha kusema uongo na kuutumia uongo na kuacha mambo ya kijinga, basi Mwenyezi Mungu hana haja na kuacha kwake kula na kunywa, kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa, Mwenyezi Mungu hana haja. Kwa sababu gani?
Kafunga alafu anasema uongo. Kwa hiyo kuacha uongo pia ni aina ya funga inaitwa as-sawmu lillah, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu aliyefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataacha kula na kunywa na ataacha jimai, lakini pia ataacha uongo. Lakini jambo la tano atakaoliacha, wanadhuru bishahawati, wanadhuru bishahawati, ataacha kuangalia kwa matamanio. Kuangalia kwa matamanio. Mtu kafunga anamtamani mtu, aidha mwanamume kamtamani mwanamke au mwanamke kamtamani mwanaume, anamwangalia kwa matamanio, alafu anasema moyoni mwake, nilikuwa sijafunga. Huyo amefunga swaumu, lakini ni kiwango kinaitwa imsak. Sasa mtu akifunga swaumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataacha pia kuangalia kwa matamanio. Na jambo la sita, walakin la yamtathilu awamir Allah wa huquqi nas, yaani amejitahidi huyo, kayaacha hayo tuliyoyaeleza, kaacha kula, kunywa, kaacha jimai, kaacha kusema uongo, kaacha kuangalia kwa matamanio, lakini hatekelezi amri za Mwenyezi Mungu na wala hatekelezi haki za watu. Kuna watu wamefunga na amri za Mungu hawatekelezi. Ndio tunapata maswali, shehe, vipi mtu anafunga alafu aswali inakuwaje? Ndiyo huyu amefunga swaumu inaitwa lillah. Sasa huyu amejitahidi, ameacha kula, kunywa nini, lakini hatekelezi amri za Mwenyezi Mungu, hazitekelezi, ndiyo haswali na amri zingine hatekelezi, lakini pia hatekelezi haki za watu. Kuna watu wanadai haki kwake, hatekelezi, anadhulumu au anazuia haki za watu. Huyu ufungaji wake utakuwa amefunga swaumu inaitwa lillah. Hiyo ni aina ya pili ya funga. Aina ya tatu ya funga inaitwa as-saumu ma Allah, funga pamoja na Mwenyezi Mungu. Na yenyewe itachukua sifa tatu zile za imsak, kwamba ataacha kula, ataacha kunywa na ataacha jimai. Lakini itachukua tena zile tatu, itachukua mbili katika ile swaumu lillah, kwamba ataacha kusema uongo na ataacha kuangalia kwa matamanio. Lakini yeye kinachoongezeka, yamtathilu awamir Allahi wa huquqi nnas, yeye huyu anatekeleza amri za Mwenyezi Mungu na anatekeleza haki za watu. Amri za Mwenyezi Mungu anazitekeleza, ndiyo nyongeza yake, lakini anatekeleza na haki za watu. Lakini jambo la saba linaloongezeka kwake, wayazidu fi sunani, na anazidisha katika sunna, anajitahidi kuzidisha katika sunna. Katekeleza ule wajibu, katekeleza ile fardhi, katekeleza amri za Allah, lakini pia amezidisha katika sunna. Ndiyo akiswali haachi kuswali sunna, haachi kuswali swala ya tarawehe, na swala ya tarawehe ndio imekuja na mwezi wa Ramadhani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika Allah amefaradhisha funga na mimi nimesunisha kisimamo.
Yani nimesunisha swala ya tarawehe. Na akasema maneno mengine, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhan, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani katika kuswali, na hii inahusishwa sana na tarawehe na visimamo vya usiku, imanan, kwa imani, wa ihtisaban, na kwa kutaraji malipo, basi atafutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo wayazidu fi sunani, na anazidisha katika sunna. Kwa hiyo hizi ndizo aina za funga, hizi ndizo aina za funga. Sasa na funga ambayo itamfikisha mtu katika uchamungu ni hii aina ya tatu ambayo inaitwa as-saumu ma Allah, funga pamoja na Mwenyezi Mungu. Hii ndio itamfikisha mtu akifunga, itamfikisha katika uchamungu, kwa sababu ameacha kula, ameacha kunywa, ameacha jimai, ameacha kusema uongo, ameacha kuangalia kwa matamanio, ametekeleza amri za Mwenyezi Mungu, lakini hakuacha pia kutekeleza haki za watu. Ukitekeleza amri za Mungu lakini ukawa unawadhulumu watu, bado utakuwa umepungukiwa. Kwa hiyo, lakini pia akazidisha katika sunna. Hii ndiyo swaumu ambayo mtu akiifunga itamfikisha kwenye malengo pale aliposema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwepo kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa lengo la kufunga ni ucha Mungu. Sasa swaumu ambayo itamfikisha mtu kwenye ucha Mungu, funga ambayo itakamfikisha mtu kwenye ucha Mungu ni funga ambayo inaitwa funga pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa mwenye kufunga hiyo funga ambayo ni funga pamoja na Mwenyezi Mungu ana sifa zipi? Kwa hiyo sifatu swaimu saumu ma Allah, sifa za mfungaji funga pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwanza, al-khushu'u, mwenye kufunga funga pamoja na Mwenyezi Mungu, kwanza anakuwa na unyenyekevu. Al-khushu', kwanza ana sifa ya unyenyekevu, anakuwa na sifa ya unyenyekevu. Lakini sifa ya pili, alhiba, kuogopa. Anaogopa nini? Anamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya kumwogopa kwake Mwenyezi Mungu anaogopa kufanya maasi. Kwa ajili ya kumwogopa kwake Mwenyezi Mungu anaogopa kusema uongo. Kwa ajili ya kumwogopa kwake Mwenyezi Mungu anaogopa kuangalia kwa matamanio. Kwa kumwogopa kwake Mwenyezi Mungu anaogopa kujificha akala afu atoke mbele za watu aseme kafunga. Kuna watu wanajificha, anajificha anakula alafu anatoka mbele za watu, ah, nimefunga. Sasa hii haimpi faida kwa sababu hamuogopi Mungu. Kwa hiyo alhiba, kuogopa. Lakini tatu, ataa, utii. Anakuwa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, na utiifu maana yake ni kutekeleza kila amri, ndio utiifu. Ukitekeleza umetii, Ukikataa kutekeleza, usipotekeleza hujatii. Na ndio nilizungumza juzi hapa, mtu akiwa na imani ikajaa vizuri, akafikia kwenye utii, akaweza kuwa ni mtiifu kwa Allah, ziko faida zaidi ya 10 atapata. Lakini moja katika faida ni kuwa katika familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuwa ni alu Muhammad. Kwa hiyo utii ni moja katika sifa za mtu anayefunga swaumu ma Allah, yani funga pamoja na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ya tatu. Sifa ya nne, al-ibadatu. Mfungaji wa swaumu pamoja na Mwenyezi Mungu anazingatia ibada, hana upuuzi katika kuzifanya ibada. Tulizungumza hapa jamani, kesho kutakuwa kuna mechi fulani msikitini, watu watakuwa hapa na kweli. Sasa huko sio kuzingatia ibada, huko ni kucheza na ibada. Na kuna watu wataingizwa motoni. Mmoja katika makosa wakiulizwa nini nyie kimekuingizeni, watasema sisi bwana tulikuwa tunamlinganisha Mwenyezi Mungu. Kulinganisha vipi? Ndio hivyo, yaani kuna jambo la Mungu na jambo la watu. Unaacha la Mungu, unatanguliza la watu. Bana tu moyo wako, jilazimishe swali, alafu nenda sasa huko kwenye timu pendwa yako. Kuna watu kwa timu zao mpaka wanaugua. Mtu anaugua.
Wanakufa.
Mtu mmoja, yani wanafikia mbali, wanafikia kusema maneno magumu. Mtu mmoja akasema, mimi bwana, timu yangu fulani ikifungwa na timu fulani, alitaja mambo matatu, lakini nayoyakumbuka mimi ni mawili. Alisema atatembea utupu kutoka mahala fulani mpaka mahala fulani. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ataukana Uislamu. Na ikatokea timu yake ikafungwa kweli. Watu wakamtafuta atembee, ikawa ngumu, atatembeaje? Haya, kwenye kuukana Uislamu ndo niliona alichukuliwa na Sheikh nani Nuruddin Kishki akamsilimisha.
Upya.
Kama alimsilimisha kama sijasahau, na akampa nasaha bana, katika viapo usio na hapa vitu kama hivyo. Mtu anaipenda timu yake sana. Mwingine akapinga timu yake ikifungwa mke wake achukuliwe. Ujinga kabisa. Yaani mtu anamlinganisha mke wake na timu yake.
Shehe, watu wanakufa,
Yaani watu wamefikia hatua mbaya sana.
watu wanakufa.
Kwa hiyo ni vitu vya hatari, ni hatari sana. Lakini kuzingatia ibada. Kwa hiyo mfungaji wa hiyo funga pamoja na Allah anazingatia ibada, hafanyi mchezo na ibada, hakubali kupitwa na ibada kwa sababu za kipuuzi. Kupitwa na ibada ya swala, sababu za msingi ni mbili tu. Moja, uwe umesinzia muda ukapita, na ukiamka unatakiwa swali. Lakini sababu ya pili ni kusahau, kwa sababu kusahau ni jambo ambalo linamkuta mtu wala sio hiari yake. Mungu katuumba hivyo, unaweza ukasahau ukaja kukumbuka, leo nimeswali kweli adhuhuri, sijaswali. Ukikumbuka pale pale nenda kaswali na huna dhambi. Lakini sio kujisahaulisha, sio kujifanya umesahau. Umesahau kweli. Kwa hiyo ya nne. Ya tano, tanzihul kalbi ani dhunubi. Mfungaji wa hii funga pamoja na Allah anauondoa moyo wake katika madhambi, ni kuutoa moyo wake katika madhambi, kujilazimisha usiruhusu moyo wako kuingia katika madhambi na kukimbilia kujibanza kwenye kibaraza cha shetani. Ah, shetani bwana. Shetani hana nguvu kuliko nafsi yako. Nguvu hiyo hana. Watu wasema shetani ana nguvu bwana, sio ana nguvu. Ni wewe umeamua kumpa nguvu, lakini sio shetani ana nguvu. Yako maelekezo mengi ya kumfanya shetani asiwe na nguvu, alafu unasema ana nguvu. Ukisema tu audhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia mbali. Alafu unasemaje ana nguvu? Ah, ni wewe tu utakuwa umeamua kuingia katika madhambi. Kwa hiyo mfungaji huyu anautoa moyo wake katika madhambi. Jambo la sita, al-ikhlas, ni utakasifu. Na ikhlasi maana yake ni kufanya mambo yako au ibada zako, khairi zako, amali zako kwa kutaraji tu radhi za Allah. Yaani hutamani lingine zaidi ya radhi za Allah. Na mmoja katika walimu zangu akasema, ikhlasi maana yake ni kufanya ibada kwa kufata viwango na maelekezo, viwango vinavyotakiwa, lakini pia kufata maelekezo, ni maelekezo na viwango. Kwa hiyo hizi ndizo sifa za mtu anayefunga swaumu ma Allah, yani swaumu pamoja na Mwenyezi Mungu. Kesho insha Allah tukiwa hai na tukiwa salama, tutaeleza manafi'u saum, kwa sababu manafi'u saum ala arba'ati anwa'i, manufaa ya funga yamegawanyika katika aina nne. Kwa tutaeleza kadiri ambavyo Allah atatujalia, na tulizungumza kwamba ile tauba tutaizungumza tarehe 26 kuamkia tarehe 27 kuamkia 27,
26 kuamkia 27.
yaani mchana ni 26 lakini usiku inakuwa ni 27, kwa hiyo ni kuamkia 27. Tuliahidi hivyo. Tutaona ratiba yetu inavyokuwa. Aidha tutazungumza katika Ijumaa, labda itakuwa ndio wadhi wa Ijumaa at-Tauba, au kama sio hivyo tutazungumza kwenye hiyo tarehe, itategemea vile ambavyo tutakavyoona. Kwa hivyo kesho inshallah tutaeleza manufaa ya funga, sababu manufaa ya funga yamegawanyika katika aina nne. Kuna manafi ya saum fi din, kuna manufaa ya funga katika dini, yaani mtu akifunga dini inapata manufaa. Kwa hiyo mtu akiacha kufunga kainyima manufaa dini. Anaacha kufunga kwa visingizio tu, sio ana asazi ana nini ana nini, ajue ameikosesha dini manufaa. Lakini kuna manufaa ya funga fil jasadi, manufaa ya funga katika mwili. Mwili wako wewe mfungaji utapata manufaa ukifunga. Kwa hiyo ukiacha kufunga, maana yake umeunyima mwili wako manufaa. Umeunyima manufaa gani? Ndio tutakayoeleza. Lakini pia kuna manufaa ya funga katika mali. Ukifunga mali yako na utanufaika kwa njia hiyo. Lakini pia kuna manufaa ya funga fil adabi, manafi'u saumi fil adabi, manufaa ya funga katika adabu. Kwa ukiacha kufunga utajinyima manufaa katika kutengeneza adabu. Kwa hivyo inshallah Hilo ndio itakuwa darsa yetu ya mwisho katika kuielezea funga, tukiwa tuko hai na tukiwa salama. Kwa hivyo kwa leo darsa yetu itakoma hapa. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almunawwarah Onlinetv, ujumbe maridhawa.